Mimi hapa ni Barisa, lakini niko na Josh the Curator, nazungumzia Joshua Wekesa pamoja na Shamsa Abdi ambaye tuko pamoja hapa kuhakikisha kwamba The Breakfast Club inanoga kunoga, na tuko naye hapa Mheshimiwa AnzaFresh.
Yes, sir.
Jina lake atalisema mwenyewe, lakini maarufu ni AnzaFresh, ambaye ni mwakilishi wadi ya Old Town ama mji wa kale katika jimbo hili la Mombasa. Anawakilisha vipi wakazi wa mji wa Kwale? Bila shaka atakuwa anazungumza na wewe pia, kama una maswali utakuwa unayauliza hapa. Kando na hayo ya mji wa Kale na jimbo hili la Mombasa, pia tutakuwa unazungumza mengi tu ya kitaifa kuhusiana na sakata ya mafuta. Mafuta pia yanakotoka na kuja. Amesema hilo pia analiwezea kwa uzuri. Si tu pia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, sajili ambayo kwamba inaendelea hivi sasa, lakini na maneno yale ambayo kwamba ametoka, kama wewe ni mwaka 2012 kurudi nyuma bwana, nenda akajisajili upya.
Tena.
Kelele zimeanza left, right and center. Wanasiasa wakongwe, nimesikia sauti yake kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front, nimekosea hilo jina ama ni hivyo kwamba ameanza kulalamika, na wengine wengi tu kwenye ulingo wa kisiasa wanapiga kelele. So ni wakati huu wa kuweza kumkaribisha mheshimiwa ajitambulishe kwako wewe msikilizaji, alafu tuanze, manake maswali yapo mengi. Kwa njia ya WhatsApp 0700917917, ikijuzu piga simu, zungumza, uliza swali la kwako la jimbo la Mombasa na kutoka Old Town. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Barisa, asante sana pia kwa familia ya Swahilipot kwa kunikaribisha siku ya leo, and I'm looking forward to have a very very indulging conversation.
Yes.
Yes, sir.
Okay.
Yeah.
Majina yako?
Oh, kwa majina ni Abdurrahman Hussein, lakini ni nafahamika sana kama AnzaFresh.
Kwa nini AnzaFresh?
AnzaFresh ni jina ambalo niliweza kulichukua wakati wa siasa, kipindi cha siasa, kwamba it was one of the slogans ambazo niliona kwamba ina relate sana na watu wangu wa Old Town. Kwa miaka 15 tulikuwa chini ya kiongozi mmoja, so ilikuwa mambo ilikuwa tu kama kawaida, ilikuwa tu, siwezi kusema kwamba tulikuwa katika hali mbaya, lakini kidogo hali haikuwa inaridhisha. Sasa ndo nikaja na ile slogan ya kwamba hebu tuanze fresh, tuanze upya. Sasa ndo nikasema acha tuanze fresh.
Okay.
Yes.
Haya, sawa sawa. So hivyo kuanza fresh, kuna maswali hapo. Huyu anaitwa, anasema, "Hey, I am Cecilia, just asking mheshimiwa about hii maji chafu iko kila sehemu, ni vipi? Second, what about bursary za boarding school zenye tuliapply last year, ama sisi hatufai kupewa cause watoto wetu wako boarding, and if atafurahi kupewa atasikia vipi sisi wenye tuko na kadi za hapa Old Town tukisema pia sisi hatuta vote?" Okay.
Ndio, amezungumzia two questions.
Yeah.
Ya kwanza ni maji machafu, which I want to understand ni sewage na pia ni storm water as well.
Yes. Maji machafu. Yes. Yeah.
Hilo ni issue ambalo I think the whole county is facing, na sana sana Old Town kidogo imeathirika sana, maana Old Town, 90% of Old Town is connected to the sewer line. Na ni issue ambalo mimi naweza kusema miaka 3 ambayo niko ofisini nimeiliguzia sana na nimeliangazia sana, na kuna mengi tumeyafanya kuhakikisha kwamba sewage is controlled in the Old Town, sewage outflow or outflow is controlled in Old Town. Na shida kubwa ni kwamba hizi pipeline zetu ambazo pipes za sewer zimewekwa Old Town ni za ziliwekwa before 1922.
Yes.
Yeah.
Before 1922.
Yes.
Okay.
Sasa hiyo design ilidesigniwa 1922 jameni. So population pia ime increase, nothing has been changed. Na alhamdulillah naweza kusema kwamba hichi kipindi cha 3 years tumeweza kubadilisha 90% of the sewer network. Na yale ambayo watu wanaona pengine ni just one incident after the other incident, but naweza kusema kwamba tumecover the entire network na response pia iko juu. Sasa hii ukipata kwamba kuna mahali kuna sewer, within the next 2 hours, 3 hours tumeweka program ya kwamba hapo kwa hapo lazima watu attend. So we are changing it slowly by slowly, but I understand the concern.
It's something ambayo mimi daily, on a daily basis, mi niko na kamati ya ofisi yangu ambayo inasimamia masala ya sewage. So you can understand the problem.
Okay.
Yes.
Na patia basari sasa.
Amesema mambo ya basari.
Story ya basari haitawaacha ma MCA wa Mombasa.
Story ya basari, I think tulipoingia ofisini mara ya kwanza, first year in office, tuliweza kupatiana basari. Na ikawa ni njia ambaye kila mmoja aje ofisini achukue basari. Sasa utapata kwamba kila wodi, for example, imepewa form kama 100. 100 forms. Unaambiwa hizi forms ni za basari. Sasa wanaokuja ofisini ni zaidi ya watu 6,000, 7,000. So tukakaa kama viongozi, tukakaa na gavana pamoja na spika na viongozi wote wa Mombasa, tukasema bana, we cannot be exposing our people to such exercises ya kwamba watu waje ofisini, sijui waje pale kuwe na msukumano, watu wengine waje pia kwenye sijui stage ya siasa, watu wapigishwe line, wapigwe picha nini, and all that is because of their right. Bursary is their right.
Okay.
Because wao ndo taxpayers. So we came up with a different model ya kwamba hizi bursary zipelekwe shuleni direct, mwanafunzi apate pale pale shuleni, form zipeane wanafunzi, apelekee mzazi, isainiwe, iregeshwe, wapewe hapo hapo. They don't have to come and make long queues, and we don't have to subject them to that. So that one worked in the second year. Alafu the third year, control of budget akaandika barua.
Kwamba
Akasema nyinyi county aliwapatia mamlaka ya kupeana basari nani? Nyinyi, it's not your role to do bursary. It's not your role to attend to education at primary and secondary level.
Yes.
The only education that is devolved is ECDs, hizi shule za chekechea.
Yes.
So why are you giving out bursaries? So kulikuwa na standoff, not only in Mombasa but the entire country.
Yes.
So that's why the executive, ama the county government of Mombasa did not issue bursaries because there was a standoff from the COB. Sisi kama MCAs kazi yetu kubwa ni kuallocate funds. We did allocation of funds ya bursary over 600, over 400 million in that kitty, but we could not disperse because tuliambiwa kwamba it's illegal. So early, I think late last year, there was kulikuwa na maelewano baina ya COG ambayo ni Council of Governors na COB.
Yeah, national.
Walikaa chini wakasema bana, sisi kama county ni sawa, mmesema si wajibu wetu, lakini hawa ni wananchi wetu na lazima we need to make an intervention. So wakapewa ruhusa ya kwamba basi sawa, wakasaini mkataba na wao, there was an intergovernmental agreement na basari zikawa zikakubalika zile counties ambazo zilifanya makubaliano, na Mombasa County was one of them. So the program now, right now, ni kwamba we are not doing bursary in the way ambayo watu walikuwa wanajua kitambo ya kwamba tunapeana form. His Excellency the Governor aliweza ku I think there was a launch alifanya kwamba we are reducing the cost of education at school levels. So ikawa shule tumewapatia some sort of funding ya kupunguza gharama ya school fees. For example, as county government tukasema bana, if you're spending 12,000 shillings on matters of food and all that, tuwapunguzie. So all the schools in Mombasa County are meant to understand, walipewa fedha za kupunguza ili kwamba walipewa fedha ambazo zitakuwa zinasimamia upande wa chakula. So that way kutakuwa na net effect na kupunguza gharama ya school fees. So that is the program that is going on. Lakini yeye ameulizia boarding school. Sasa hiyo boarding school bado hatujapata suluhu. We are looking for a solution. Yes, we are looking for a solution for the boarding school, because boarding schools karibu zote ziko outside Mombasa County. So we concentrated on the schools within Mombasa County. But yeye kama mpigaji kura wa Mombasa, she has a right also. Mwanafunzi pia ana right ya kwenda kusoma kule nje.
Hamna boarding school?
Mombasa, I can't, I see, okay, especially hapa upande wangu wa Si Old Town pekee, naweza kusema ni the whole of island.
Old Town.
Sijaona kama kuna boarding school.
Oh, okay.
Yeah.
Hamna boarding school. Kwa hivyo so hiyo huwezi lijibu kwa sababu hapa island nyinyi na boarding school.
Sijaona. No, lazima nitalijibu sababu wakazi wangu wa hapa wana wanafunzi ambao wanasoma boarding school.
Wanasoma boarding.
Yes.
Now, because yeye analalamika wao wa boarding ni kama ambaye tuseme tutumie neno wamebaguliwa.
Last time tuliwapatia. Last time tuliwapatia.
Yes.
Yes, ile time ya kwanza hivi tuliwapatia. And in fact boarding tulikuwa tunapeana pesa nyingi kushinda Day school.
Day school, yes.
We were giving about 10,000 shillings per student, whereas day school we were giving about 5,000 shillings.
5,000.
So boarding school ni issue ameiraise na ni issue ambayo sisi sasa hivi ndio tumetoka kwenye break ya bunge, na tukirejea, I think the issue ya bursary ya boarding ni issue ambayo tutai handle. Lakini kuna bursary nyingine pia, lakini si bursary, but itakuwa ni some sort of a hii bursary towards driving school.
Oh.
Hiyo pia ni something ambayo we are rolling out very soon.
Okay.
Yeah.
All right. Hi, Josh.
Amazing, amazing. I would love to read a headline from today's Standard. It talks about Mudavadi plays Russian roulette in address to House after Moscow trip. So Mudavadi took a diplomatic visit to Moscow, and he came back with a report talking about the number of Kenyans who were recruited into the Russian military. And at least he confirms that at least 252 Kenyans, while officials are warning that the actual number could actually exceed over 1,000. And there was a gray area into how these Kenyans were recruited into this military operation. Some of them actually there's a report here that says many recruits did not travel directly from Kenya. They often moved to the Middle East for security jobs before quietly transitioning to Russia using tourist visas or altered documents. So the reason why I'm talking about this headline is I actually went to your TikTok page, and there's a video that you posted together with Aroro 001.
The speaker.
Yes, tunaongelea kuhusu Iko Kazi Abroad. Iko Kazi Abroad, I believe, is an initiative that you guys introduced to link our locals here, not just in Old Town, but also in Mombasa, to opportunities abroad for their livelihood and for just to survive, ama to make something out of their efforts. Sindio? And now, not only are we talking about the Russian-Ukraine war situation, we're also talking about an impending war, the US-Iran war, and how so many of our Kenyans in the diaspora might also be affected by the situation, because there are so many people who work there, and now it's a security and safety issue for them, and we have to fall back. We have to look at how we take care of our Kenyans. So now we have these two situations whereby there's a gray area in terms of recruitment, but also in the situation whereby something happens that might affect the safety of Kenyans abroad. How is it for you guys in this situation where you guys created an initiative for Kenyans to go abroad? What is the recruitment process? How do you ensure the safety of Kenyans? And by any chance a crisis occurs, how do you guys mitigate that situation?
Okay, I actually didn't anticipate you're going to do the correlation between the project, the program that we did and whatever that is happening right now.
Yes.
But I can understand where it's coming from.
Yes.
First of all, it's very unfortunate that our boys, and or rather our girls as well, have found themselves in Moscow.
Mm.
We had no business in that war. It doesn't concern us. It exposes us to a lot of geopolitical issues.
Yes.
But I also understand what the government is trying to address, the issue of unemployment, that it's trying to look for employment opportunities overseas, but at what cost?
Mm.
The program that we initiated was, I think, about 1 year ago.
Mm.
We did it with a reputable traveling agency. We were targeting skilled labor. It was very specific. We were especially targeting skilled labor in the areas of transport. Let's say, for example, drivers of trailers.
Mm.
We were looking at IVF. It's called IVF trailers or something.
Mm.
And there's this machine. Inaitwaje Ali?
Forklift.
The forklift, yeah. The forklift operators.
Mm.
Those are the two cadres of opportunities we're looking at. Now, ukiangalia kwamba what we did was different. We were not just sending our boys there.
Mm.
We invited the recruiters themselves here. They came here. We looked at the contract. We reviewed the contract. Everything was plain and clear. And we used the services of a reputable a traveling partner.
Mm.
But I understand the situation at the Gulf. It's very tense, and but I'm meant to be informed that the people who traveled with us are out of danger and it's safe and there.
Mm.
It's not as bad as it looks on the news. Most of them went to Saudi Arabia, and Saudi is relatively calm compared to other Gulf states.
Mm.
But what happened in Moscow and the involvement of our boys in the military activities is very, very shameful to our country.
Mm.
The admission itself is very shocking. We actually thought it was just one of those news before they were paraded. I think the Ukrainians caught some of them and they were showing their faces, and these boys were exposed.
Mm.
They had no prior security training. They had nothing to do with this. They went there just to look for greener pastures.
Mm.
And for them to be at the front line, not even in the defense, they were at the front line of this war.
Mm.
So it's very, very unfortunate, whatever happened.
Yeah.
And like you said, the number might exceed 250.
Mm.
Yeah. So it's something we'll really, really need to dig deep.
I think my main focus is on now. These are situations that are happening in the world right now, and you have a citizen either in Old Town or in the larger Mombasa who is still looking for that opportunity to go abroad, but now it looks like it might be a bit difficult to convince them. So in the Iko Kazi Abroad initiative, first of all, how does someone sign up? Second of all, by any situation that this crisis happens, what is the measure that is going to be taken to ensure that this person is safe? Are they going to be searched for and given a means to come back home? Are they going to be given asylum either in our embassies, or how are they going to be taken care of to ensure that whatever I'm going to do huko majuu, I am taken care of by my government, by my MCA, by the people who took me there?
Yeah, the Iko Kazi Abroad initiative is not ongoing at the moment.
Okay.
Yeah, it was something that we did last year, and we had plans to do it this year, but because of the prevailing issues in the Gulf state and all that, we've decided not to do it.
Okay.
But nonetheless, once individuals have been to, for example, once the workers from Mombasa are off to the Gulf states, the first process is they register with the Ministry of Labor. They also register with the Ministry of Foreign Affairs. Their details are taken. Their details are captured.
Mm.
I think the ministry is aware of the number of Kenyans in those countries, and I'm sure they get regularly updates when it comes to the safety. And we've not reached a situation where we need to evacuate our people.
Mm.
Yeah, I've not seen it to reach that level. But once it reaches that level, there are proper mechanism by the ministry where these individuals can be accounted for and they can be brought back home.
Okay.
Okay, safi. Ni mheshimiwa huyo
Abdirahman.
Abdirahman Hussein, lakini Anza Fresh, mi nishazoea hapo. Twende tupate tone la spoti, alafu tukirudi tuweze kuendelea naye mheshimiwa hapa. Tunaanzia kwake Shamsa.
Tone la Spoti na swahilipotfm.
Uhali gani mwanaspoti wa swahilipotfm, karibu kwenye tone la spoti. Jina langu ni Austin Moraes. Washika mitutu wa London Arsenal wamesukumizwa nje michuano ya FA kufuatia kipigo cha 2-1 dhidi ya Southampton kwenye mchezo wa robo fainali. Vijana hao chini ya mkufunzi Mikel Arteta wamepoteza mechi mbili mtawalia baada ya kuangukia pua kwenye kombe la Carabao kufuatia kipigo cha 2-0 dhidi ya Manchester City. Na kwenye matokeo mengine ya kombe la FA ni kwamba Manchester City wamejikatia tiketi ya kucheza nusu fainali baada ya kuwapiga Liverpool kichapo cha magoli 4-0, huku Chelsea wakivuna ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Port Vale. Leeds wamevuna ushindi dhidi ya klabu ya West Ham. Na kwenye ngarambe za nusu fainali Chelsea atakuwa akipiga dhidi ya Leeds United, huku nao Manchester City wakigaragazana dhidi ya Southampton. Na kwenye dondoo za mapaparazi barani Ulaya ni kwamba mke wa nahodha wa Real Madrid Fede Valverde, Mina Bonino, amedai kuwa mpenzi wake huwa na viwango vya juu kimchezo wakati yeye anapokuwa mjamzito. Valverde ambaye pia ni kiungo wa Uruguay amefunga magoli 8 na kupiga assist 8 kwenye mechi 18 tu za Real Madrid mwaka 2026. Na kufikia hapo natia nukta kwenye tone la spoti la swahilipotfm. Tupatane tena majira ya saa 3:30.
Hili ni Tone la Spoti na swahilipotfm.
Yes, Tone la Sport hilo na Morays hapo mwendo wa saa 3:30 tena utakuwa unapatana naye hapo aweze kujuza mengi tu kwenye Tone la Sport. Kwa sasa tunarudi hapa tena na mheshimiwa tuweze kuzungumza mengi. Shamsa.
All right, so my question is going to be mostly about the blue economy. So we've had so many talks at the national level about the blue economy, and we as the people of Mombasa or the people of Old Town have something that not so many counties get to enjoy, the ocean. So how are we helping the local fishermen and the boat operators compete in a market of 2026? You know, they're still using the outdated means of fishing, but the markets are really changing as right now as we speak. And is there data that shows how many jobs were created since you joined office?
Okay.
Yeah.
Maswali ziko diverse. Tumetoka upande wa Russia na Moscow, tumekuja mambo ya blue economy. But kweli blue economy is a sector that as Mombasa, not only as Old Town, that we've not fully tapped into it. But the mechanisms, or rather the measures ambazo nimeziona since tuingie ofisi, ambazo serikali imeweka directly. First and foremost, there was a project by World Bank called KEMSFED. That project targeted local CBOs, and it was the main aim was to provide an alternative source of livelihood to the farmers and the fisher folk. Through that program, there are many CBOs that benefited, not only in Old Town. There are, and I might not have the exact data, but kumekuwa na the boats that were given, kumekuwa na some landing sites that were revived. Mine haijakuwa revived because we had issues with mambo na title deed and all that. But I've seen in other wards ambazo the landing site have been sorted. Hapa kwetu Old Town naweza kusema kwamba kuna groups ambazo zimefaidika in terms of this KEMSFED 2, I think. Wamepewa boti, just groups of young boys and girls ambao walipewa hizi, that they are involved in the fishing. But the best thing that perhaps the county, or rather the national government has done, was we have an old fish market that is there hapo kwetu. So nimeweza kuona kwamba their plans, or rather the plans are advanced level, kuhakikisha kwamba we convert that marketplace into a modern market where fish is sold and traders can have a better place to showcase their products. It's one of the things about naona the national government has done deliberately to tackle it. Na I agree with you that hawa watu wetu, they need to be empowered in terms of giving them these large boats and everything so that they can go deep ocean and do fishing and all that. But efforts have been tried, efforts have been scanty, to be honest, and I can assure you that in the coming days or months, the projects that are going to be rolled out aimed at specifically targeting the blue economy sector. Data on the beneficiaries, I think it's available. It's available. I think it's available at the local ministry ya blue economy. Beneficiaries, direct beneficiaries, tuko na BMU ambayo ni Beach Management Unit ya Old Town, ambao pia wao they have the data ya wale ambao wamebenefit. Yeah.
Mheshimiwa, kwenye hilo hilo swali la blue economy, I understand ni rafiki yako, mheshimiwa mwenzako, yeye ndo mwenyekiti wa blue economy,
Ndio. Yeah.
Patrick Mbele.
Patrick. Yes, you see, anajulikana. Tukiachana na swala la uvuvi, vijana wa Old Town, vijana wa kaunti ya Mombasa, kuna manake uvuvi ndio ni uvuvi uko open, vijana, wazee, but tuwe wa kweli, sehemu kubwa ya wavuvi si vijana.
Yes.
Hiyo tunakubaliana, ni watu ambao kwamba ni wazee. Sasa tuje kwenye uleo. Blue economy haikuja, ilikuweko, lakini sasa hivi ndio imepewa docket. Kuna chairperson wa Blue Economy, kuna waziri wa Blue Economy, actually pia ni wa hapa Mombasa, alikuwa governor. Ni kitu gani ambacho kwamba vijana watajivunia kutokamana na uongozi wako na uongozi wa county ambao umeona kwamba Hapa kina Josh, kina Barisa, kina Shamsa, kina AnzaFresh direct wamenufaika na the so called blue economy, tukitoa uvuvi.
Oh.
Yeah.
Okay. Tukitoa uvuvi.
Sio uvivu, uvuvi.
Uvuvi. So apart from fishing yani.
Yes.
Apart from fishing naweza kuona kuna many opportunities. The main umeniambia wanao sana sana wajihusisha na mambo ya fishing ni kidogo wazee.
Kidogo umri umeenda, si yani si kazi ya vijana.
Umri umeenda. It's because wao wako na passion, si ndio?
Yeah.
So the new generation that is coming up, I think the first thing ni kwamba there's training opportunities on better and modern way of fishing. Kuna ile design wazee wetu walikuwa na fish kitambo, now there's advanced levels and all that, how to operate the boats and other skills related therein. I think the first step will have been, or rather the first step is kuna a lot of training opportunities that is happening. And I've seen under still KEMFSED kuna an aspect of training that is there. So pengine we'll start with there. You might have the passion, but you need the skills and the paperwork. So the first step will be paperwork, skills. Na nimeona pia there's been opportunities of wamekuwa wakipelekwa sehemu zingine pia wao waangaliwe kuwa na exposure. I've seen people go to Kisumu, Lake Victoria, waangalie the rest, how they're doing and all that. So there've been exchange programs that youth pia wamejiinvolve nayo. In the sector of blue economy kuna mengi pia, and I'm sure my friend when he came here, I'm sure alizungumzia mengi sana, Patrick.
Yeah. Yes.
So kuna ile aspect tulisema kwamba we also need to make sure that the boys also get some sea time kwenye meli, hizi cruise ship jobs and all that. Those are things ambazo we are trying to push at our level. We're trying to set up the mechanism. We're trying to equip the youth. But things are moving at a very, very slow pace. But it's something that I can assure you that is in the pipeline.
Ya, unaweza kutuma maswali yako kwa njia ya WhatsApp 0700917917 kwenye mitandao yote ya kijamii ya Swahilipot FM. Nazungumzia @SwahilipotFM pale Facebook, Insta, TikTok. Bwaga swali la kwako, bila shaka tutakuwa tunayaangazia, lakini pia vile vile una fursa ya kuweza kupiga simu na kuzungumza na sisi moja kwa moja, uweze kumuuliza mheshimiwa swali la kwako kwa 0732917917. Mheshimiwa, bado tuko pwani hapa, lakini yeah, weekend hii ambayo kwamba imepita, viongozi, sisemi wote, lakini viongozi baadhi yao wa pwani, spika wa bunge la Senate huyo ni kiongozi mkubwa nchi kwa ujumla, katibu mkuu wa chama cha UDA, waziri Salim Mvurya, lakini gavana Fatuma Achani, walikuwa katika uwanja wa Showground Ukunda, na yakasemwa mengi, lakini hili ndilo ambalo kwamba nataka tulizungumzie. Wanaamini kwamba sehemu ya viongozi wa upinzani hawana ajenda na sehemu kubwa yao ni matusi. Ngoja tumsikize huyu. Amepotea. Unaweza kapiga tena simu. Upige simu uweze kuuliza swali la kwako kwa mheshimiwa, kwamba ajenda kuu ya viongozi wa upinzani, na natafuta hapa pwani, natafuta viongozi wa upinzani, si wapati, sijui ni kina nani wako, lakini wale big wigs hakuna, because ODM ni sehemu ya broad based government, na viongozi wengi wa huku pwani wanashabikia Broad based.
ODM.
Viongozi wengi wa ODM wanashabikia broad based.
Ndio.
Hassan Joho, Mishi Mboko, au wataje wote, governor, mheshimiwa governor, wote wako upande wa broad based.
Our governor.
Unaamini kwamba siasa zimesheheni matusi bila ajenda ya maendeleo kwa wananchi?
Ndo kazi ya wanasiasa naona.
Yeah, and it's very unfortunate ya kwamba, okay, sijaweza kusikiza yale yalizungumzwa kwenye mkutano huo, but I can understand wao pia as UDA, as watu ambao kwenye serikali pia wao wanajaribu kulinda hadhi yao ama wanajaribu kulinda nafasi yao kwenye serikali, because we've seen, especially in the coast, since ODM iingie kwenye broad based, looks like ODM has overtaken the UDA wave in the coastal region, and now it feels like ODM is more in government than the UDA.
Maybe to ride on that same question, you as AnzaFresh, are you fully accountable to the people? Are you still influenced by party business?
Party business has never influenced me. I'm accountable to the residents of Old Town and residents of Mombasa.
Okay.
Yes, party directions are not do not affect the way I operate or the way I render services to the locals. It doesn't affect. ODM na nini kule juu wanaweza kuwa na mazungumzo kule chini, lakini huyu mwananchi huku chini anataka shida zake zitatuliwe, anataka sewage itengenezwe, anataka maji, anataka everything. Still doesn't stop me from doing that work. But the point I was making was, since broad-based it happened, I can feel like the UDA officials and the UDA, waanzilishi wa UDA ambao walikufia UDA na wakahakikisha kwamba UDA imenoga sana pwani, they feel a bit uncomfortable, and it's normal. They feel like ODM imekuja kuchukua nafasi yao. So they're trying to flex their muscles. Hey, we were here before you. But ODM is a wave you cannot ignore.
ODM, a wave that you cannot ignore in UDA.
ODM is a wave that you cannot ignore in any political setup and any political arrangement. Sasa ni kama ODM tulipoingia kwenye broad based, nao mambo ya coast, ODM tuko sawa kabisa. Sisi ndio tunapanga maneno. Yes, that's what it feels like. Na nimeweza kuona pia kulikuwa na wamesema kwamba opposition, sasa sijajua opposition, not in Mombasa, and I want to believe that maybe that talking about the deputy president and kina Matiang'i na nini. So wao pia wamekuwa na siasa nyingine ambayo kusema kweli haijaridhisha. The level of our politics and political dialogue imechange kabisa, imekuwa ni matusi. I've seen some very unpresidential things said there. I've seen people talk this about this. Yani yamekuwa mazungumzo yamebadilika sana. The president has said that for many years he has ignored that. For 2 years, 3 years yeye alikuwa akichapa kazi, lakini sasa hivi haya matamshi yamezidi, yeye imebidi amejibu.
Ye pia naye
Amefungua roho.
Amesema acha nifungue roho, mimi pia ni binadamu. Yes.
So is that right?
It's not right, but I want to also pose a question to the opposition. Wewe ushaisikia opposition ikikaa chini ikisema kwamba sisi we have this against the government? For example, let's say that they're saying SHA is not working. Yeah?
Is it working to you?
So SHA is working. Yes, not to me.
Okay.
I have seen it first and it's working. I have seen people benefit. Have I seen people benefit from it? Yes, I've seen people benefit from it.
Okay.
Yes. So for example, they say SHA is not working. So we expect that a proper opposition will come up with strategy and say that this is our policy when it comes to health. SHA is not working. This is how it's supposed to work. You provide an alternative solution.
Solution.
Sasa ikiwa wewe utaamka kila asubuhi useme this is not working, this is not working, this is not working, fine, provide an alternative solution. Criticize with an agenda. Do not just criticize just because you're not in position of leadership. And I normally say that there are many leaders, but there are leaders who are in a position of leadership. Some of us are elected, we are in position of leadership. But kuna leaders wengine ambao they don't have position of leadership, but does not take away their right to provide leadership. You can provide leadership at any position, be it mzee wa mtaa, be it a local resident. You can always provide leadership. Leadership is providing solution.
Okay. Kuna swali hapa ili sijui anaitwa Torres Swale. Torres Swale yeye amesema yes. Moja, poor roads. Haya ni matatizo ya kwako. Nafikiri poor drainage umezungumzia. Insecurity. Insecurity Old Town.
When was the last time ulisikia kwamba kuna insecurity Old Town? Unajua vitu vingine ni za old news. Some of these people wako na ile taswira ya kitambo. Pengine I don't know when was the last time tourists visited Old Town, but I cannot recount, I cannot, siwezi kumbuka kwamba there was one, I don't remember the last time we had an insecurity issue. Na pengine kama imekuwa, maybe someone Someone's phone was snatched along the road, and that is something that is common across the Mombasa.
Mm.
But I cannot say that there is an insecurity problem.
It's common mpaka hata hii barabara iko hapa.
Nimeiona hiyo. But I cannot say that leo tuko na insecurity issue. Those issues have been sorted. Poor roads. True. Hiyo ni kweli.
Ni kweli. Hiyo umekubali.
Yes, hiyo ni kweli. Kuna barabara zetu ambazo bado ziko hali mbaya.
Mm.
Na hiyo kila mahali huwa mimi nikienda, I am accountable and I say it as it is. What have I done about it? That's the question.
What have you done?
Yes. The question, what I've done about it is kwamba I have made sure that tumeweka budget na kusukuma county, kulobby, kuhakikisha kwamba jameni hii barabara ni muhimu sana. It's very important. Let us do this road. Mimi nikiingia barabara nyingi zilikuwa mbovu, lakini sasa hivi waweza kuhesabu, waweza kusema 1 2 3, because kuna zile ambazo already we've sorted. And the way the government works is you must allocate budget, you must wait for the budget finances to be available, you must lobby here and there. It's not like something I can wake up today and say that hii road itengenezwe. It takes me about 6-7 months for a road to be fixed.
I think
6, 7.
To 6 to 7 months before I raise an issue about the roads and this, because the process ni kwamba first of all tutaambiwa is it in the ADP, the Annual Development Plan.
What's the process?
Mm.
Hiyo nayo inafanywa once a year. For example, barabara imeharibika leo, imekuwa mbovu kabisa. Sasa unless kuna emergency intervention, but process ni kwamba is it in the ADP? From the ADP, okay, fine, it has been captured. Does it go to the CFSP, the County Fiscal Strategy Paper, that so that kuna funding from there? Lastly, does it go to the budget? Does it make it? Yes, it makes it. Haya, resources are available? Yes. Fine, let's find the contractor now. So it takes time, but I can assure them that before the financial year ends, kuna barabara nyingi Old Town tutakuwa tumeitackle.
Una street lights Old Town?
No, street lights, alhamdulillah. I think we are among the wards in Mombasa that I can say that street lights zetu zinafanya almost 90, 90, we have a coverage of about 98% to 99%. So
So huyu amedanganya, amesema no street lights hapa.
sijajua anamaanisha nini.
Ameandika tu no street lights.
Labda huyu jamaa hajakuja hapa for a long time, hajakuwa hapa.
Hajaishi.
Unajua wengine wako diaspora pia.
Mm.
Mimi
Improper disposal of garbage.
now how is that a leadership problem? Improper disposal of garbage. That's not a leadership problem.
You know, they might argue that they don't have the bins along, you know, Old Town so that they can actually dispose the trash, because now you're walking, you have something on your hand, you don't have proper place to throw the trash, you have no option but to dump it. So as the government, how can we?
Very good. You know, at first when I came, mimi nilikuwa natembea kule Old Town, naangalia, mbona hatuna bins? Why don't we have bins?
Mm.
We wanted to have bins. Ukitembea kidogo about few meters, you need to have a bin there, bin there, bin there. It makes it easier.
Mm.
We tried that. Tuliweka bins. Do you know hizo bins zime end up kuwa dumping site? Instead of kuweka zile makaratasi za PK ukirusha pale, watu imekuwa sasa mtu anaangalia kando kando anaijaza ile bin.
Mm.
So inakuwa ni dump site.
Mm.
So we've created many dump site. So that's why the reason why tukasema hizi bins ziondolewe sasa. This is not a dumping site.
Mm.
Hii tulikuwa tumeweka just for the convenience. But ikawa residents wanatoka na zile zao za nyumbani
Mm.
Wanaweka hapo.
anaziweka hapo ndani. So tukaondoa hiyo. But what the government has done, and I can say that kulikuwa na program imeroliwa ya kwamba we've seen hawa vijana wenye wana tuktuk, the CBOs have been contacted here and there.
Mm.
So sometimes I think illegal disposal of waste is more of our discipline and our own undoing than the government.
Mm.
The government, tuambie kwamba once the government's role is to make sure that the city is clean and all that.
Mm.
Yes.
But for example, angalia barabara ukipita kila siku unapata hizi main road zetu, unapata on the sides saa 7 za usiku, papa, someone comes up and a dump on the road. So the government plays catch up, catch up, catch up every day.
Mm.
But if the citizens are responsible citizens, wahakikishe kwamba kuna sehemu fulani zimetengwa za kuhakikisha kwamba it's called a garbage collection point. It's not a dumping site, it's a collection point. Alafu timing zimewekwa, then we'll have had.
Tushike usiku. Hello? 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 Salama sana.
Salama, salama.
Karibu sana Kumbaku wa Mariango.
Lamu. Okay. Okay. Kumbaku wa Kilifi, yeye anasema kuna port ya uvuvi, of course iko Kwale.
Wa Kilifi.
Sijui utamjibu, lakini you will have, because wewe ni kiongozi utamjibu. Kuna port Mombasa, lakini kuna port
Lamu.
Lamu.
Oh.
Lakini wao watu wa Kilifi, na nafikiri inakuja pale kwenye blue economy still, hawana wao bandari, na naamini bandari ni sehemu ya ajira.
Okay. Anauliza mbona hatuna port in Kilifi.
Yeah.
I'm not a resident of Kilifi, but pengine, before port iwekwe sehemu fulani, kuna vitu vingi wanaangalia.
Yes.
I remember the last time ile port ya Shimoni, there's a time I visited.
Yeah.
Yeah. Na kuna a port is an entry point.
Yes.
Meli zaingia, meli zatoka.
Mm. Mm.
So kuna vitu wanaangalia, for example, the depth of water, the berth ziko vipi and all that. Maybe it's a bit technical. Before tuseme port iwekwe sehemu fulani, there are many things that they consider.
Mm.
So I don't think it's viable. It's not viable or it's not practical to have a port in Kilifi for such reasons.
Mm.
Yeah.
Okay.
Lamu nimeiona, it's among the best we have, even better than Mombasa.
Ya Mombasa, yeah.
Yeah, because of those large, large ships can dock in and that. But in Kilifi, I'm not aware of the terrain. I'm not aware of the situation on the ground.
Mm.
Yeah.
Okay. Haya, bwana, tupate taarifa ya habari. Tukirudi sasa, tunarudi tena na mheshimiwa. Maswali yako loko uko nayo, tukirudi hapa tunakuja kuanza na skendo ya mafuta pamoja na swala la vita vya
Iran.
Na pia IEBC.
Iran ambavyo kama na IEBC pia, lakini maswali yako ni muhimu pia. Utapiga simu kama Kumbaku kutoka Kilifi huko, lakini WhatsApp pia inafanya kazi. Kwa sasa tupate taarifa ya habari. Mimi hapa naitwa Barisa, lakini niko naye Josh the Curator pamoja na Shamsa Abdi, lakini pia na mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa AnzaFresh kutoka hapa hapa ambapo kwamba tupo mahali ambapo studio zipo katika mji wa Kwale ama Old Town Ward. Na yeye ndio mheshimiwa hapa na tuko naye tunazungumza mengi tu kuhusiana na yale ambayo kwamba yamejiri. Amejibu mengi, lakini pia wewe una fursa ya kuweza kuuliza yale ambayo kwamba ni ya kwako. Kando na yale ambayo kwamba tunayajadili hapa, pia wewe utakuwa una la kwako kwa njia ya WhatsApp 0700917917. Piga simu kwenye 0732917917. Unauliza lipi? Tuanze na Shamsa hapa, bado kuna kitu yuko nacho kina mkuna kuna.
Kinanikeketa.
Haya, Shamsa unasemaje?
All right, so before we go to the geopolitics and what is happening in the Middle East and, Iran, Israel war, I want to come back to Old Town still.
Yes.
We know that Old Town is the soul of Mombasa, but many of our youth feel that the heritage status is a golden cage that prevents modern development. So how do we modernize Old Town's infrastructure without losing the Swahili soul that makes us unique? So that...
That's a very important question, in the sense that how do we bring in new development while still preserving the old heritage that we have?
Kumbuka waliambiwa wasibomoe bomoe.
Ndio, waliambiwa hiyo kabisa.
Yeah.
So it's something that has been, I think, ukiangalia kuna the Kenya National Museums and Heritage, Old Town is classified as one of the UNESCO heritage sites, and there's some areas in Old Town ambazo that needs just preservation, and it's preserved, keeping them old and the old heritage and structure in place without tampering with it.
Mm.
Na it may specify a radius of about, I think, 1 kilometer, if I'm not wrong, ya kwamba within that area there's no new development.
Mm.
But on the same breath, you have to ask yourself, of what benefit is this heritage status to the residents of Old Town?
Yes.
In other areas, once an area is classified as a heritage, it becomes a very, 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 very ideal place.
Mm-hmm.
It Prices of that place shoots up.
Mm.
It can be easily commercialized, and the residents there feel that hapa kuna gold mine iko. But if the residents feel like they're not getting anything in return, they're told to just preserve the ancient structures the way it was without getting any financial benefit.
Mm.
It's a conversation that I think we've had with the UNESCO and the Kenya museums. Fine, give us an incentive to keep our place, the status that you wanted to have.
Mm.
But ikiwa as a resident of Old Town, I'm just seated there, alafu all the hoteliers are keeping the money, they're attracting, we're using Old Town as a poster for tourism attraction, and we're not getting anything in return.
Mm.
Then ndo unapata kwamba there's that I don't care attitude with the residents, that kama kutakuwa na either issues insecurity, issues sewer and all that, nobody cares.
Totally.
But if people are making something out of it, alafu kuna the prestigious tag comes with something in return, then I think the citizens and the residents will be more responsible. And it's a conversation I think I wrote letters, different letters to different authorities on the same matter, that give us an incentive.
Mm. Mm.
Give the residents an incentive to keep the houses the way they were. They'll maintain it, itapigwa rangi vizuri, itakaa vizuri.
Hizi barua umezituma kwa
Nimetuma kwa ministry, si hata
Mm.
ministry?
local. I have overstepped it.
Oh.
Yes, nimetuma kwa ministry. We've had a conversation with them. Hawa watu wa Fort Jesus pia tukakaa na wao, tukawambia fine, give us a special funding. Old Town is a special place. At least apart from the county government ambayo inatupatia barabara na sewer, we also need an intervention from the national government, because hizi sewer lines, before we tamper with it, lazima pia nyinyi mkuje on board mwangalie on what ways are we interfering with the heritage.
Mm.
So it's been back and forth, but nothing has been forthcoming. So imekuwa ni county government inashughulikia 100%.
Oh, okay. Hii 1 kilometer radius ni wapi mpaka wapi?
Naweza kusema ni kutoka, wanasema ni kutoka pale Fort Jesus, ukiteremka all the way Pigeon Place, that area that covers it.
Oh, kutoka Fort Jesus mpaka Pigeon Place.
Yeah. Fort Jesus. Unaijua vizuri Pigeon Place wewe.
Na nimeishi miaka 3.
Ah, wewe umeishi kule. Mpaka huko Pigeon Place.
Nimeishi Mkanyageni hapo tu.
Hizo ni heritage site tunaambiwa.
Oh.
Si hapo tu kidogo. The whole of that area.
But now that whole thing is becoming more of a limitation to the people of Old Town, because the modernization that they would be getting right now is being termed as prestigious. So that's something that really has to be looked into, because the people have to benefit from what is termed as heritage for them.
Yeah, the residents have to directly benefit.
Mm.
Not only benefit. Sasa unaambiwa we benefit, but we want to directly benefit from it.
So ukizungumzia directly to benefit, what are these benefits zenye wewe una anticipate?
Monetary benefits.
Like
Like for example, tuseme I'm keeping a building that was built in 1906.
najua moja ya 1906.
Ziko pale zimekaa, mtu ako naye pale anaambiwa hii bana usiguze, acha tu.
Usiguze.
Watu watakuwa wanapita pita hapo wanaangalia, wanaambiwa hii ilikuwa the first police station in Kenya, hii ilikuwa the first restaurant in Kenya. But huyu mtu pia ako na familia, he wants to set up a high rise building.
Mm.
Fine, we understand. Give this person an incentive to keep this heritage alive.
Mm.
Yeah. So hata kama ni kumpigia rangi and all that, maintenance, everything should be catered for.
Oh. Oh, okay.
Yeah, it's a conversation that I think nilipoingia tu ofisi, we've started that conversation. But
Umegonga ukuta kila kona.
nimejaribu, kuna mahali kidogo imekubalika, kuna some officials from UNESCO who came down, by the way.
Oh, okay.
We did some tours with them, we mapped out everything with them, so we're waiting for the report.
Okay.
I believe something about heritage, it's not just about the buildings ama the infrastructure, it's also about the people.
Yeah.
A place in Old Town that I frequent ni hiyo stretch ya kutoka Fort Jesus. Ukiingia hivyo ndani, kuna hii place yenye watu waenda kunywa chai kule chini kando ya bahari.
Mm.
But there's that stretch before uingie hivyo.
Okay.
The businesses hapo. There's a friend of mine akona duka inaitwa the Pwani Club. Kuna the places where you can buy the curios
Okay.
Yeah.
and all that. So that stretch. And mi si mwenyeji, kwa hivyo my information might be incorrect. But there's something that we usually experience in areas that show potential, either economically ama in some sort of way, inaitwa neocolonialism. Hiyo ni kwamba the establishments of that area increasingly become less owned ama less occupied by the local inhabitants, inachukuliwa sasa na watu wa kutoka nje. Sitaki kuwa na prejudice niseme, "Oh, sijui ni kina nani au kina nani," but some of these locals complain that the places, the buildings zimechukuliwa na watu wa nje, biashara ni za watu wa nje. How do we address the situation whereby we want the local people to benefit, na vile tumesema, benefit monetarily directly from this place as a heritage site, when the people who are selling the heritage, the people who are selling, wanasema kwamba wanauza vitu zenye zimetoka authentically from Mombasa. The curios are selling our identity, our culture in form of products, but si watu wa huku wenye wanauza.
Lakini naweza kuambia kwamba the buildings belongs to the residents. Na wao ndo wanapokea rent. So they are getting rental income. And the more the business booms, the better the rental income. Na Old Town is a place I can say ambaye it's very diverse. Na tumekubali watu wengi waje wafanye biashara. The more biashara zinafanyika, the more the economy of the place goes up, shoots up, and the first beneficiary pale is the local residents. Ni nyumba yangu, mi siwezi kufanya biashara hiyo. Ama sina capital pengine, ama I don't have a passion for that business, but I can get rental income. So I will allow someone from somewhere to come in as long as it's giving me good money and it's making me pay my bills, then I do not have an issue with it. So rather the residents are more concerned on the how viable, or rather how prestigious is that area in terms of tushapewa heritage status. But sasa kidogo rental income pia iongezeke because inakuja na title. So that a place in Old Town should be more expensive than a place in any other area. And that's what we are focusing on.
Okay. Then now when you talk about it being more expensive for someone to access Old Town, lakini si pia wenyeji bado wanaishi hapo?
Na nasema zile biashara,
Only rental income on like on businesses pekee.
the rental income wanaweza pata pesa mzuri on not only businesses, on the value of the land, value of the buildings. Pia zikipanda, I don't think it's any harm.
Lakini huyo mwenyeji bado yoishi hapo.
Si ni yeye mwenyewe anaishi, kwani mwenyeji anajilipa rent?
Si kuna wenye how they don't own but they live,
Yeah.
Ngoja tusikie
they rent.
Sasa wewe kuishi pale Old Town wenyewe inafaa kuwa prestigious.
huyu.
But that's why the reason why we need to work on.
Hello. Aya, mheshimiwa. Hello? Huyo amekimbia ama?
Huyo anatuweka on hold.
Hello? Hello?
Hello.
Yes. Tunazungumza na nani? Karibu sana Muhammad wa Old Town. Muhammad.
Muhammad, alo.
Yes.
Watupata? Tunakuomba uzime redio yako kutuongelesha kwa simu, tunapata ka feedback kiasi. Watupata lakini?
Tutakusikia. Haya, Swali lako.
Tuongeleshe basi.
Ndio. Okay.
Kuze.
Mm.
Okay. Swali la pili. Okay. Yes. Okay. Okay. All right. Bila. Aya, asante sana. Asante mheshimiwa. Na uko kwenye kamati ya fedha. Yes, unaanza tayari na hapo hapo kwenye huo mushkili kabla turudi kwenye ile barabara yako.
Huyu ni mtu ambaye yuko very informed. I must admit, yeah. So tuanze na ile issue ya barabara ambaye ameiguzia sana. Kuze Road is one of the roads ambayo nilisema nilipoingia kwanza nikasema hii barabara tutabadilisha. Na true to his word, true to my word as well, ni tulipata funding from the county government. The county government ilifanya barabara. But before barabara ifanyike, we had a sewer issue there. So I approached the Mowasco ambao wana deal na mambo na sewer na nini. Kaambia there's an development that is coming here. Kuna barabara itakuja kujengwa hapa. So is it not fair that you look into the pipings and all that kama is right place so that tukishafanya development we are good to go? They told me, mheshimiwa, kweli there's an issue, but unajua we don't have, hatuna budget. Nyinyi mna budget ya barabara lakini hatuna budget ya nini?
Sewers.
Ya sewer. Tukamwambia, then how do you want us to proceed? It's okay, we will come and fix few things here and there, and then you can proceed with The barabara.
the barabara.
So they came, wakaweka pipe za maji, wakafunika funika, wakatengeneza the barabara, ikakuja ikatengenezwa. It became one of the best roads we've ever done. Ikawa imetengenezwa, it runs from Salim Video all the way to Kuze Road pale Mbwana Radio, Mbwana Radio.
Mbwana Radio,
So barabara ilipomalizwa hivi, alhamdulillah, we launched it, all went well. Few months down the line, sewer outbreak. Tunaambiwa, mheshimiwa, unajua hii for us to do this, you know, kuna piping lazima ibadilishwe pale. And I told them this is the same issue we raised. Why mbona mlingoja mpaka dakika ya mwisho tu barabara ishasimama, watu wana enjoy the services, and then you come up and say that we need to repair the road again. So there was a standoff between us, and I think hata nilikuja na mabarua niliyoandikia wao ya kwamba it is not possible for them to do that. So they told me, hapana basi, if it's not possible then don't complain about sewer. So the whole barabara ikawa kuna sewage ina flow. It'll reach a point where then we told them, fine, we'll allow you guys to fix it, but you have to reinstate it in the best position ambaye iko sasa hivi. Wakasema ni sawa. So wakapasua barabara about half of the road, ikapasuliwa katikati, the pipes were fixed. So the issue ya sewer was addressed. But now the problem is waliacha vile vile.
So they left it there. So
Waliacha barabara ikiwa imeharibika.
imeharibika. Walifix the pipes. They've given us a development in one hand, but they've affected the road. And that's how sometimes it's the most unfortunate thing, because the zote mbili resources are county government. So I went to the I actually raised this matter to the highest organ, the governor, ambayo he gave directions that that barabara needs to be sorted. So the department, one year and a half down the line, the road bado iko vile vile mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa.
So there was instruction given that that contractor now be blacklisted. Yes, and now we're looking for other funds to fix the road. It's very unfortunate, but I wrote a letter to both departments ya transport na department ya sewer to come on board. Any project before we commence it, wao pia wote they're involved, and pipe works and everything ziangaliwe before we do the actual cabros. So that is something we've learned the hard way, but it's very unfortunate. So that road will be fixed. Will be fixed, unfortunately using other resources of the county.
So how long will it take to be fixed?
Nimeambiwa in the next one month it's going to be fixed. Nimengoja almost 1.5 years.
Oh, so in the next one month.
In the next one month.
Tunazungumzia by May tutakuwa tuko tayari.
Oh, by May tutakuwa tumeona hiyo barabara. Tunaanza from, tunashikanisha na ile barabara nyingine nusu tumeacha. Huyo mtu anajua anazungumzia nini.
Unataka kusema hiyo nusu mmeacha wapi?
Hiyo nusu iko hapo hapo. Sometimes unaambiwa unafanya barabara nusu and all that, but it's not my prayer that niache barabara nusu. Sometimes it's better half development than zero development, because unaweza kusubiri full development na haiji, but kuna budget allocation ambayo inafanywa. Sasa unaambiwa, mheshimiwa, hii ndio imepatikana budget ya hii stretch, barabara yako ni about 500 meters, na sasa hivi the budget that is there is 250. Are you going to take it or tusubiri after one year, 2 year tupate yote complete? So what do you do as a leader? As a leader, you said, "Fine, let's fix the ones that is available. Let's utilize the money that is available, ndo msiseme baadaye sijatumia pesa maendeleo." So that half was done and the other half is going to be finished.
Okay.
That is one thing. Amezungumzia maswala ya CFSP, ama una swali nyingine?
Alright. Ni hiyo hiyo. Hii nyingine ni compliment, nitakwambia compliment. Sasa wewe jibu kwanza swali.
Thanks so much.
Compliment itakuja baadaye.
Sasa ni kweli amezungumzia issue ya CFSP.
Is it true kwanza imetoka before nyinyi mwapprove?
Gani hiyo?
Yenye ameuliza.
No, okay, the thing na this is a conversation I think I've had with that individual. Yeah, huyo mashallah huwa yuko active sana na huwa namuona kwenye public participation. Sijapata jina lake la pili, nimepata jina la kwanza, najua jina lake la pili pia.
Amesema Mohammed lakini Oh, okay.
So it's somebody who's by the way is a young gentleman from Old Town who is very active.
Yes.
Very active, but public participation anaenda. So mbona pia anajua hizi term CFSP, anajua public PPP, sijui nini. Huwa yuko active sana. So the issue they raised is the same issue I think they've raised one year ago. Budget is a cycle. Kuna hii barabara, kuna hii barua inaanza, kuna hii paper inaanza. I think it starts with the ADP. After the ADP inaletwa, we go to the public, we go do the CFSP. CFSP is County Fiscal Strategy Paper.
Yes.
Hiyo ndio inapatia ceilings. Ceilings ni yale matumizi ambayo department, kila department inaambiwa wewe maximum unaweza tumia ni hiki kiwango, ceilings, na inaangalia pia matumizi ya pesa iliyopita.
Imetengewa ni hiki kiwango.
So the county government ilileta CFSP kwetu, ililetwa, and the deadline is 28th Feb.
Feb ambayo saizi tuko.
So, alafu we have about, I think, 2 weeks to consider it. 14th of March ndio the last day to consider it. And then after the CFSP, the county government does not stop. Lazima pia wao waendelee na ile program nyingine.
Did you approve it?
The CFSP, we do not need to approve the CFSP.
Nyinyi kama ikisha time ikiisha basi.
Ikishaletwa, time ikiisha, sometimes it's deemed as approved, sometimes it's deemed as approved.
Okay.
So
So you people didn't scrutinize.
we scrutinize it. Oh, we scrutinize it. There was a lot of recommendation that was done. Yes, we scrutinize it. Changes here and there was done and everything, it was considered. So after that, the county government proceeds, because kuna timeline. They need to prepare the budget, PBBB, the program based budget, ambayo it is informed by the CFSP.
Okay. Yes.
So it proceeds, it imeleta hiyo, it's doing the public participation. We cannot stop it. They have to do it because baadaye Timeline ikipita pia wao they'll be in big trouble. Yes, that is the issue ya the budget cycle. But I appreciate the way an informed citizen is a citizen that can hold you accountable.
Okay.
Yes.
I would love to follow up on that conversation.
Aya, ngoja kwanza Josh, tupate sports, tupate sports alafu tukirudi you would like tunaanzia hapo hapo kwa you would like.
Tuko na moto. Yeah, hapo sasa. Tumeweka pause.
So tuende tupate tama la spoti, tone la spoti, halafu turudi.
Na swahilipotfm.
Uhali gani mwanaspoti wa swahilipotfm, karibu kwenye tone la spoti. Jina langu ni Austin Moraes. Tuanze kwa kuangazia dondoo za uhamisho. Ni kwamba Man United wanalenga kumwachilia Manuel Ugarte mwenye umri wa miaka 24 na vilabu vya Newcastle, Aston Villa, Juventus vinatajwa kuwania sahihi yake. Na kwingineko, Man United, Manchester City, Chelsea na Arsenal wamezungumza na Real Madrid kwenye uwezekano wa kuweza kupata sahihi ya winga kutoka taifa la Brazil Vinicius Junior. Liverpool wanalenga kubadilishana mchezaji wa Al Hilal, mshambulizi anajulikana kama Marcus Leonardo, ili kuweza kuwapatia Mohamed Salah. Na Aston Villa kiungo wake Amadou Onana mwenye umri wa miaka 24 analenga kuweza kujiunga na klabu ya Man United. Na tukihitimisha tone la spoti ni kwamba Tottenham Hotspur beki wake mwenye umri wa miaka 19 Luka Vuskovic analenga kurejea White Hart Lane licha ya kutakiwa na vilabu vikubwa barani Ulaya. Na kufikia hapo natia nukta kwenye tone la spoti, tupatane majira ya saa 4.
Hili ni Tone la Spoti na swahilipotfm.
Aya, tone la spoti hapo na swahilipotfm, lakini Moraes ndo ambaye kwamba amehusika pakubwa kuweza kukuletea hizo taarifa hapo. Anasema one caller from Old Town has raised a serious issue: poor planning and zero coordination in our infrastructure. We build a road today, then tomorrow it's dug up again for sewer, water, fiber or power. This is not just inefficiency, it's waste of public funds and total disregard for citizens. Government agencies must sit together during planning and look at all applications and needs. This is not unique for Mombasa or Old Town. The same is repeated in the whole country, sadly. So huyo ni Chief Mentor amesema si kitu ambacho kwamba kiko Old Town peke yake wala Mombasa County peke yake, ni kitu ambacho kwamba kinafanyika na inasikitisha.
Sana.
Inasikitisha, na ni vile ambavyo pia mheshimiwa ameeleza. Msalimie MCA, he articulates issues very well.
Thank you so much, Mentor.
Chief Mentor. Ndo ujumbe wake.
Asante sana.
Ni sije hapa nikakaa nao alafu nikausahau.
Na yeye pia ni advisor, nataka kumkumbusha kwamba ni advisor, atusaidie pia kwa advice.
Wewe na wewe pia.
Ni advisor, yeye atusaidie kwa advice the same our own government ambaye local government yetu, so that they make sure that there is coordinated effort when it comes to development. Si ati kuna hii agency inafanya kazi hapa, baada ya kidogo unasikia hawa pia wanakuja.
Yes.
So there should be proper planning. I think it's one of the advices he needs to give to the executive as well. But I really appreciate his message and how he has articulated that particular issue.
All right. Yes.
Yes.
Josh.
When Mohammed was sharing his piece, he talked about something about public participation. Now, I think this is something I'm very curious about. Whenever something is in development, it's a mandate by the government to receive feedback from the people. And there are different avenues in which you guys receive feedback from the people you guys are serving. What is the process of public participation, and which kind of feedback or what kind of contributions? How do you validate the contribution from the people and say that whatever these people have said, they either in opposition or they either support the development that we're bringing to the table?
Public participation, by the way, is not a favor we're doing to the people. It's anchored in the constitution.
Yes.
Na especially when discussing such matters of concern to the public, lazima tuende public participation. So the way it happens is, for example, let's say the finance bill. It's a crucial document, financial document that touches on the developmental agenda of the county. So the executive, which is the executive, which is led by the CECM, which is led by the governor, but in this docket is led by the CECM Finance. They come with a proposal on how they intend to do the budget of the of the whole county that this is how much you're going to spend in this sector, this is what we intend to do and all that. So before it comes to us, wao wanakuja na hiyo, they generate the proposal. It's a proposal. So it goes for public participation. Wao wanaanza na hiyo. It's advertised through the dailies. The people are given about 7 days, minimum 7 days. Ya kwamba tutakuwa sehemu fulani, for example, let's say Tononoka Social Hall tarehe fulani na fulani, we're going to discuss this document. So the public comes, wao wana attend, they listen to the public. Public is shown that this financial year kuna social hall fulani tutajenga sehemu hii, tuna nini fulani tutafanya hivi na hivi na hivi. So the way they do it is they can decide to do it at ward level. So we have 30 wards in Mombasa. They can decide to go to each and every ward in Mombasa, or they can decide to do it at constituency level, that leo tuko constituency fulani, we will discuss this proposal, and then we will look at what are the developments that is going to happen in this constituency.
Yeah. Yeah. Yes.
So the members give feedback. They will say, no, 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 you guys are giving us a social hall. That's not our priority. Sisi bana kuna uwanja wetu uko pale, we will want it to be attended to. So they take note of that.
Okay.
How is it documented?
Haya, ngoja tuchanganye na hili kabisa. Hello? Yeah.
Yes. Hello, hello.
Yes.
Yes, we can hear you.
Hello, Swahili Pot FM. Tunazungumza na nani? Mohamed. Karibu tena. Yeah. Mm. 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 Mm-hmm.
Kwa sababu
Nakuelewa sana Muhammad.
Kuna gap.
Kuna gap, yes, there's a gap there, but the executive bado itazidi kufanya hiyo public participation yao.
Mm-hmm.
It doesn't mean that we can stop them. Sisi as an assembly, they'll have to do theirs, and then we'll still have to do sisi pia bado tutakuwa kufanya public participation yetu ya PPB. But I understand where your concern is coming from.
So
There might be time lapse kidogo ime happen. Yeah.
that's why ndo nilikuwa nauliza kuna kitu kilikoseka.
So ndo nilikuwa naeleza hiyo procedure ya public participation, but nimemwelewa yeye.
Yes. Yes. Mm-hmm.
The executive will still do their public participation, na sisi bado tutakuja tunafanya public participation, and if there is need for correction and there is need for input, the ceilings will not be affected.
How many public participations do you?
Yes, the executive, unajua it's a different arm of the government, na sisi pia we are the other arm.
Yes. Different arm. Yes.
Sasa wao wakifanya yao wanatuletea report, sisi tunafanya yetu kuhakikisha kwamba the executive have said that they've met you and they've said that these are the proposals that you've considered.
Yes.
Nyinyi mmeambia nyinyi kama wananchi through the public participation.
Mm.
But they also give us minutes and the content of the public participation and the report of the public participation that the executive does.
Mm.
So once it's brought to us, we go back to the public.
Tell them this is the proposal by the executive. Wamesema nyinyi mlisema hamtaki tuseme social hall, mlisema mnataka uwanja utengenezwe, you've prioritized this development and this is what you want. Is that the position? So the wananchi wanatuambia, wengine they might agree, say that yeah, as it is we are okay with that, ama waseme no, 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 this is not what we said. We said this time we need more priority to be given to mambo na let's say for example sports, mambo na barabara zitengenezwe nyingi and all that. This is what we want. So from there we can use that the feedback from the public. It goes to the I was giving an overview on how the process works.
Yes.
So once we collect the report on the public participation, it goes to the assembly. Now the assembly, wow, the members of the county assembly deliberate this issue and say that these are the things. No, no, no. Before it goes there, it comes to the finance committee, which compiles everything and gives recommendation. So as finance committee, which I happen to be a member of the committee, we give a recommendation, say that given the public participation that we did, given the status of the county and the proposal by the county executive, this is what we feel should be our priority. After considering what the people have said, because we have to consider what people have said. But sometimes unapata kwamba the people in Mvita, what they want is different from the people in Kisauni. The same as
Changamwe, Jomvu, Likoni.
Changamwe and Jomvu. So wewe unaweza kuwa una propose, unasema hapana bwana, safari hii msitumie pesa kokote, mtumie pesa yetu yote iende kwa municipal stadium.
And how are the responses documented?
It's very much documented. The whole report, there's a Hansard report. Once we go there, everything is recorded. The report is generated. Sasa wewe umesema kwamba tusifanye maendeleo, to focus on municipal stadium. Now the other person says we want this and that. So saa zingine pia within the public unapata kwamba that different priorities and different needs. So mtu aza feel kwamba ah, mimi yangu haikuja kuwa considered, but sometimes we look at the majority, what are they saying?
Okay.
Yeah, you might say something that is very important, but not everyone is agreeing with you. So do we take your input? We take your input, but do we consider on it? We look at wapi watu wamezungumza sana kuhusu hii maneno, yani which one has garnered more weight.
More weight.
Yes.
Majority.
So once it from the finance committee, it goes to the floor of the house. Sasa now that's where the politics is. Huyu anavuta kwake, huyu anavuta kwake, huyu anavuta kwake. That's where now it all goes down to a representative. Yeye anaitetea upande gani? Does he support what you've said, or yeye pia he has a different need? So as a representative of the people, pia yeye he also is a stakeholder.
Yeah.
So eventually the document is passed with or without the recommendation. Oh yeah, the no, mostly with the recommendation of the people, but with or without considering the executive. And once it's passed, the executive are given told us this is the position of the assembly and the public.
Okay.
All right, so back to your name again, AnzaFresh. That is the brand that the people of Old Town know you by, and it literally translates to a fresh start. So as a youth in Old Town right now who is listening to you, who is struggling with the high standards of living and they're unable to secure a real job or a formal job, what does a fresh start look like to them in 2026? And what have you done and what opportunities have you created for this youth right now as you sit in the position of being an MCA of Old Town? Ume create opportunities gani for them to have that fresh start?
Okay, a fresh start means a fresh perspective of life. It means not giving up. It means not succumbing to the challenges of the yesterday. It means literally starting on a clean slate. That is the meaning behind my slogan. Well, since I've been in office, one of the agendas that I have was about youth empowerment is one of the key agendas in my manifesto. But I can honestly say that I did not anticipate that we will have infrastructural challenges in Old Town. So I channeled all my energies and everything towards addressing these infrastructural challenges, be it the sewer, the road networks, and security, the streetlights and everything.
Hiyo ndio imechukua time yangu karibu asilimia kubwa sana, asilimia 50, zaidi ya asilimia 50. Doesn't mean that I have not looked at avenues of also empowering the youth. I've done it through, first of all, the program that you've mentioned, the Eco Kazi Abroad, where I can comfortably say that there were about 27 to 28 youth from Old Town who've secured opportunities abroad through that program. And then we've done a driving
Class.
classes and what licenses for about I can say 100 youths from Old Town who've benefited, and some of them actually have their own delivery businesses happening. We've also connected some youth to opportunities, and I think if I can refer, we had about 25 of them who had challenges in who actually we connected them with the Bandari Maritime Academy, where I personally did my own initiative to take them to schools there to study some of these courses.
Academy. Okay. Na tumeuliza hapa kuhusiana na nani?
That was a personal initiative that I did.
Oh, it's a personal one.
Yeah, it's a personal initiative.
Okay.
We've connected it. I've also been involved in youth empowerment in terms of sports, which I'm sure Barisa is very much aware of it, not only for the residents of Old Town, but for the entire Mombasa and beyond.
Okay. Hiyo na county. Yeah.
But my focus in this year will be how do we, okay, in terms of business empowerment as well, I've partnered with an organization about, it's called a Youth Inua Vijana organization. I think it was last year where we managed to mentor and secure capital boost up for about 27 to 20, was it 27 to 37 youth that directly benefited from that, where they got startup capital to do this and that. Na pia kulikuwa na hii program ya Nyota ya serikali. I was at the forefront. Mimi nilikuwa mbele kabisa
Oh.
I saw that on your TikTok pages, you were advocating for that.
thank you. I was advocating for that. Na I received some responses from those youth. Kuna watu walifaidika. Japo pesa kidogo.
Wameanzisha kitu chochote?
Japo kidogo. Sasa hiyo ndio sijaenda kufanya, lakini wamepokea pesa.
But next time ukija hapo uje na evidence.
Ndio nasema wamepokea pesa. Hiyo ndio, yes, kuna watu wamepokea pesa.
Wamepokea. Oh, wewe.
But they can be getting the funds and using them towards things that they're not supposed to be using them. So a follow-up would have been
Yeah, it would have been good, but now unajua ule kijana nataka mimi I have shown you the avenue of getting this money. Now before pesa mtu apewe ya Nyota ilikuwa kidogo, kulikuwa na a lot of trainings happening, use this, they have their own mechanism to make sure kwamba hii pesa haiendi kwingine.
training.
There are many youths who've benefited from that. So I'm glad at least nilihakikisha kwamba ujumbe huo ulifikia watu wengi sana.
Okay.
Yes.
Yeah.
Mimi niko na tashwishi sana na hiyo Nyota project.
Una shida gani nayo?
Niko na shida kubwa sana.
Si yangu, si project yangu, ni ya serikali kuu. Sasa mimi nimeona ni fursa, vijana wetu kuna pesa fulani iko mahali,
Yeah.
You
waende wakachukue hiyo pesa.
Wapate.
advocate for it.
Wewe uliwashawishi na kuwashauri wapate.
Ni kweli.
Sana, sana, sana. I remember I went on TikTok live. I spent about 7 days talking about it because when that program was brought here Mombasa, tuliambiwa bana, watu wa Mombasa waliojisajili kwenye hii program ni asilimia 15%. 15% of our youth ndio are aware of this. So we were asked to create awareness and make sure that this youth take advantage of this.
Okay.
Whether it was a political or a socio-economical aspect of it, mimi, I honestly did not look at it that way. I looked at it in a way that hawa watu wetu bora wapate hizo pesa. Kuna wale ambao I'm sure that we have success stories, and kuna wale vile amesema pengine wameitumia kwa njia nyingine ambaye haikukuwa imekusudiwa, but majority of them must have benefited from it.
Josh, takuletea Fikirini Jacobs.
Mlete. Hiyo swali nimeweka kwa bank.
Takuletea Fikirini Jacobs. Utakuletea Fikirini Jacobs adil na yeye na hiyo ako na tashwishi na Nyota Funds.
Tashwishi kubwa. Yes.
So you Uko umeridhika?
Oh, for now, yes.
Yeah, ulikuwa unaelezea huu mwaka. That is a question yenye
Yes, by the this
Yeah.
alikuwa ameuliza kwa kifupi.
mwaka sasa, now that maana kila mahali nikienda nitaulizwa mambo ya sewage na infrastructure. Nilikuwa nimesema this mwaka tumemalizana nayo. Now the next focus is now to make sure that our youths also have opportunities, they have businesses that are booming, and that is the next focus, and that is my area of specialty. Mimi nimesomea biashara. I have a master's degree in business administration, so it's an area that I really want to focus on, but I've not fully focused on it because we have prevailing issues that have taken much of my time. But rest assured that that is my focus.
Okay, sasa nafikiri dakika hazituruhusu, lakini hili swali lazima tukuulize. Opiyo Wandayi anafaa kujiuzulu?
Oh, waziri wa energy.
Waziri wa Kawi, Energy. Yes.
Lakini naona for the first time in Kenya kuna watu wamejiuzulu. Unajua scandals, yeah, mimi sikumbuki the last time that scandal ile happen, alafu unasikia investigation inaanza, lakini for the first time naona kuna PS amejiuzulu, kuna mkubwa wa EPRA amejiuzulu, kuna
For the first time. But sasa inasema
But is it just a smoke screen so that, you know, they've given these three people from this level? We're looking into the higher ups now. Are they also supposed to be part of the people that resign because it's within their docket?
You know, when we say that mtu kama PS, PS is the accounting officer, it's where the buck stops.
true.
Waziri ni mambo ya policy.
Yeah,
Waziri might, I'm not defending the waziri or not, but waziri level sana sana ni mambo na policy and everything, but the day-to-day affairs of the minister and everything is carried by the PS.
it's the PS. But kuna taarifa zinasema kwamba wale they had to run somewhere, wakaenda wakanegotiate waondoke.
Okay.
Yes.
Lakini unajua wameresign na bado pia nini endelea kesi.
Kesi inaendelea, lakini kesi bado iko.
Ama kesi imeondolewa?
Si lazima iendelee.
Ndio, kesi lazima endelee, uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi unaendelea. Yeah. Yes.
Yeah.
Tena mmoja ambao wamejitoa ashaikuwa kwa such a scandal before.
Miaka ya nyuma.
Huyu wa MD wa pipeline ama?
Joe Sang. Yes.
Okay.
In 2018, it was almost 2 billion scandal.
But let us appreciate one thing. For once at least tumeona heads zimeroll. Heads have rolled.
For once in the history.
For what? No, not in the history, but the last time I remember, sije kumbuka kwamba PS is not mtu mdogo. PS ni mtu mkubwa sana.
It's not a joke.
It's not a joke. For a PS to resign, that means that right now the president and the office of the president walitoa hii barua kwamba they're at least serious about it. Yeah. Whether more action is going to follow is anybody's guess. We'll see, we'll look at it. But at least tumeanzia pazuri kwamba we've seen heads have rolled.
For a minute, I would love to ask you this question. Kuna mtu ambaye 2022 alikupigia kura, akajua kwamba AnzaFresh ni MCA wangu wa
Old Town.
Old Town.
Old Town. Na huyu jamaa inaweza kuwa aliregister before 2012. Sahii anaambiwa kwamba he has to go re-register again otherwise, because they do not have his biometrics. So looking at this situation where you are an aspirant and the electoral body that verified your election in 2022 says that it does not have the enough data from the voters before 2012 who registered before 2012 hawapo sasa. What does that say about the current electoral state of this country right now, ama the body itself?
I think what they've said was kulikuwa na two types, kulikuwa na hii ya biometrics na kulikuwa na ile ya sijui manual registration.
Manual. Yeah.
Yes.
And we were gradually moving to have fully biometric ninio na biometric registration.
Registration.
And I don't see it to be a big hassle for somebody to go and re-register again, because sasa hivi wamefanya ziko mitaani.
Yes.
So it's within reach, anybody can go there and verify. So to be sure, ni vizuri mtu aende pale ikiwa you've registered before 2012. 2012, the system is the same, but there could be a situation where baadaye, so that we avoid a situation where utaenda kwenye police station uambiwe your details are not there. So it's better we comply with that. It might be a slight hassle, but it's really worth it.
Yeah.
So anybody who's perhaps has registered before 2012 should just walk in. It's a 5 minutes or 3 minutes exercise. Verify your details, capture your biometrics, ndio baadaye siku ya police station when it matters most that you are in the system.
Are you sensitizing your people to register?
I've done that. I've done that.
Yeah.
It's on my TikTok as well. I did that.
So uko pia uko kadi.
People, yeah, everybody should have it. It's necessary.
Eh?
Unajua, lakini sasa nimeona hii program ya Iko Kadi, watu sasa wameona politicians wamehope.
Yeah.
Sasa ndo vijana wanafeel hapana, but it's not meant for you. But
Okay.
Mm.
I understand where they're coming from, but ni kama tunaenda vita, na ukienda vita lazima ubebe silaha. Silaha unaweza beba ni gani?
Kadi.
Kadi ya kura. So vijana wajihami na silaha.
Okay. Kuna mmoja hapa kwa ni maoni yake lakini amekasirika. Ikifika wakati wa kuvote naona watu wa day school peke yake ndio watavote, sisi wa boarding hatufai. I think it's ni mwenye
Wanafaa. Wanafaa. Last time tuliwapatia ni yule yule,
Ni mwenye amekuwa akisikia.
yeah.
Mm.
namuelewa sana, lakini but I said that ya boarding hatujasema kwamba hatuwapia kabisa.
Mm.
We're planning on how we're going to roll out ya boarding pia.
Okay.
Yes. Last time alipokea.
That is a
I'm sure pengine yeye amepokea. Nakumbuka kwamba watu wangu wote wa boarding walipata last time.
So there is a plan yenye mnapanga ama?
Definitely. It's not fair that tunawapatia wale wa day peke yake.
Mm.
Okay.
Hawa wa boarding pia wana majukumu yao. So tutawapatia.
Cecilia, tafadhali kuwa mpole, amesema kuna mpango.
Kuna mpango, Cecilia.
Mm.
Yeah, Cecilia, relax, relax, kuna mpango. So mheshimiwa, kwa sekunde 30 tafadhali tuweze kuagana na wewe. Nafikiri maswali yamekwisha. Tutakuhitaji wakati mwingine uje na data ya kuonyesha kwamba vijana wako walipata
Yes.
Mm.
Yes.
Nyota Fund, wakati wewe PS naye atakuwa amekuja amejibu swali la Josh kule, lakini wewe uje utuambie basi wale walipata walinunua mihogo,
Ndio.
Mm.
wengine wana car wash, wengine wana bla bla bla.
Ni kweli.
Yes, so
I think we've had a very diverse conversation. Tumezungumza mambo mengi sana.
Mm.
Tumezungumza mambo ya Iran, tumezungumza mambo ya Russia,
Russia.
Mm.
tumezungumza huku mambo ya oil and everything. Mine is just to tell the voters that indeed history ya kuchukua kura, it's very important.
Mm.
Let them take it as the seriousness it deserves, because when it comes to 2027, wao ndio wako na marking scheme.
Mm.
Wao ndio kusema, wao ndio watasema huyu AnzaFresh kuna kazi alitufanyia, tumefurahi sana.
Mm.
So hapa kidogo alipass, lakini hapa rekebishe, but tunampatia either kama ni two term unampatia. But at the same breath, ukisema kwamba if we become apprehensive and skeptical about all the processes, sema hapana bana, hiki tushapangwa, hii kura bana, there's no way fulani hatoshindwa, huyu atashinda tu bado.
Mm. Mm.
You see, there's that negative thoughts that people have been sharing.
Thoughts.
Ah, hapana bana, there's no way mtashinda huyu kura.
Mm.
System tayari imesha.
System ishaamua. I'm telling you, there's nothing like system. System ni nyinyi. So people should just go out there, hold leaders accountable.
Mm.
Hey, leaders should be held accountable. Na mimi kukuja kwa hapa leo ni kwamba sijakimbia accountability.
True.
True.
Yes, leaders should show up in such forums, not only the forums ambao wanaita wananchi, inapigwa tu slogan tialala tibim, nobody asks questions.
Mm.
But wewe now ask yourself, is your leader comfortable to sit in a place where ataulizwa maswali, atajibu vipi, ana majibu gani?
Mm.
Je, how accountable is your leader?
Mm.
So accountability is something that I really value, because I'm in a position of leadership. I'm in a position where people have trusted me, ya kwamba Abdirahman, please, we've given you this position, please lead us.
Mm.
Okay.
Yeah, so leaders should be accountable and should be held accountable. So wewe next time bana, ita leaders karibu wote wawe accountable hapa.
Mm.
Okay. Sawa, leaders wote bana tutawatafuta na mtakuja. Asante sana Cecilia, lakini asante sana Chief Mentor, asante sana Kumbaku, asante sana Mohamed, asante sana na wengine wengi, kina Dida na wengine wengi ambao kwamba mmesikiliza chini ya maji, mmetuma jumbe, wale mmepiga simu, tunafurahi. Bana, ni tuachie hapo kwa leo. Mimi hapa ni Barisa, lakini nimekuwa na Josh the Curator pamoja na Shamsa Abdi. Nafikiri The Breakfast Club inaishia hapo, na asante sana mheshimiwa kwa kuja na kuja kuwajibika kama
Yeah.
Mm.
ulivyosema. Wengine watakuja.